University, my colleagues from the national office, ladies and gentlemen, the Kenya University Staff Union hereby gives the following statement on what is currently going on in Kisii University insofar as the redundant notice that has been served on a section of our members. First and foremost, the notice that has been served to the members, we find it to be the most unlawful and illegal because the procedures laid out clearly in the relevant legislations and regulations were not followed. We have been in the meantime engaging all the stakeholders involved in this particular exercise, including the university management, and of course not limited to that, to try and ensure that that particular position that may have been erroneously taken is reviewed. It is not right, even if the university finds itself in a difficult financial situation, to make that decision that they made in the manner in which they made. Because these members of staff are engaged by this university not because of anybody, but because they merit to be. And given that they have a contract with this university, to vary that particular contract requires the stakeholders to be involved, requires that those who are represented by the union, their union is a key stakeholder and is involved in actually making the decision and discussing thereof the details. In all these things, these things were not done. And therefore, we have elected to engage the university management in bringing to its attention facts as they are. We do this with a view of canvassing and convincing the university that that decision be reviewed so that these members continue with their work as solutions, lasting solutions, both in law and fact, are followed. We are an institution of higher learning. We cannot do things the way a village nursery school will do its things. That we will forever remain a laughing stock if we allow that to happen. People will look at us and wonder whether we are really a university or not. And therefore, we want to assure our members who have been affected by this decision that engagements are going on with the university management and other stakeholders to ensure that your matter is given a cleaner look and that you are not treated in the manner in which they are purporting to treat you as if you are now rubbish. You are not.
Yes.
You have made this university be what it is. You have stood by the Vice Chancellor and his team of management to make this university be a university from where it was as a small teachers' college. It cannot be that now once you have done that, the university is running, the university is well known, now you are being discarded as if you are not required at all. Us as a union, we want to assure you and the university management here that ours is an open door policy. We do not want to engage in unfair labor practices, but we want to engage in procedures that are respected in law. The ILO conventions are also very clear. Our constitution as a country does give you, the workers, the right to be heard and to be represented by the union as we do. And so we want to assure the university management That we are more than willing to engage with them, to discuss amicably, and to arrive at the best solution and not to mistreat workers the way the current position is. Stay rest assured, my dear colleagues, that the Kenya University Staff Union has started the process. We have just come from the Vice Chancellor's office, and we have agreed to engage further and ensure that this matter is looked into, as we also engage other stakeholders high up in the government to ensure that this university gets funded and funded properly by the Exchequer. It's not a private university, it's not a personal.
Ng'a ntobwate omogeni tagocha mosuko mapema obise chitabi chiaye.
Chama cha wafanyikazi katika vyuo vikuu KUSU kimefika hapa kwenye chuo kikuu kutokana na notisi ambayo ilitolewa na mwajiri kwamba atawaengua wafanyikazi kwenye chuo hiki. Tumekuja hapa ili kwamba kuzungumza na wafanyikazi ambao wanafanya kazi kwenye chuo kikuu cha Kisii na kueleza kwamba notisi hiyo kwanza ni kinyume cha sheria, pili ni batili, na mwisho ni kwamba inawadhalilisha wafanyikazi hao ambao wametoa nguvu zao siku zao zote kujenga chuo hiki. Chama cha wafanyikazi katika vyuo vikuu tumekutana na msimamizi wa chuo hiki Profesa John Akama ili kumueleza bayana kwamba kitendo alichofanya ni batili na kwamba ni kinyume cha sheria, na kama chuo kikuu cha umma tunaitabishwa kwamba kila mmoja atafuata misingi ya sheria ambayo imewekwa, kwamba haiwezekani kwamba chuo kikuu kifanye mambo kinyemela tu, kwamba huyu ataamka asubuhi na aseme kwamba sitaki kuona hapa. Itawezekanaje iwe hivyo? Sisi ni Wakenya, tunafanya kazi kwenye chuo kikuu cha umma na tunatoa nguvu ili kwamba kujenga nchi yetu. Kwa hivyo haiwezekani kwamba tufanye vitu kinyemela vya kuwadhalilisha Wakenya wengine. Kutokana na hivyo basi, tunataka kuwaeleza wafanyikazi kwenye chuo hiki kwamba chama chao cha KUSU kimeweka mikakati mbalimbali kwamba kitashughulikia swala nzima la kuenguliwa kwa wafanyikazi mahali hapa, na kwamba mpaka haki ya wafanyikazi hawa ni lazima itakuja kutimia. Ni vizuri kwamba sisi sote tujue kwamba swala nzima la wafanyikazi katika nchi ni rasilimali bwana. Si kitu ambacho utaamka tu na kuanza kusema kwamba usivae, usikae, ondoka. Chuo kikuu hiki kwani ni cha nani? Si ni chetu hiki? Tumetoa nguvu kutoka tuwe vijana kujenga chuo hiki. Hakiwezi kwamba kinapokuwa kitimia ukuu wake iwe kwamba sasa tunaweza kutolewa tu kinyemela namna hiyo. Kwa hivyo tumeeleza bayana, tumefuata mikakati mingine ambayo ni nyingi tu kule nje kwamba haki ya wafanyikazi hawa ni lazima itimie. Ukiangalia kwenye nchi hii utakuta kwamba MKU, Mount Kenya University, mkuu wake anasema kwamba wameweka mikakati mbalimbali ili kwamba wafanyikazi wasipoteze kazi. Upande mwingine unasikia na wewe unaambiwa kwamba ondokeni, kwamba kazi zenu hazipo. Inawezekanaje iwe hivyo? Kwa hivyo tuwe na njia kama jinsi rais alivyosema, tutafute njia ili kwamba wananchi wasije wakaathirika wakati huu wa corona, kwa sababu sote ni wazazi, turudisha watoto wetu shule. Watu hawa wana nyumba za kulipa bwana, wana mahitaji mbalimbali ya kutekeleza. Inawezekanaje ukaamka siku moja ukawaambia kwamba waondoke? Haviwezekani, na tumekuja kueleza bayana kwamba haviwezekani na havitawezekeka. Habari zenu ndio hizo.